TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu ambao watakaojaaliwa kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Sote kwa pamoja tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuweke miongoni mwao. Karibu mara nyingine ndugu yangu Muislam kufuata Rais TV Nurul Islam, TV ambayo iko kwa ajili yako, iko kwa ajili ya kukufikishia Uislamu uliokuwa sahihi na kukufikishia historia iliyokuwa nzuri ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuendelea kupata vipindi vyetu. Jaribu kufata maelekezo utakayoelekezwa, maelekezo ambayo yatakayokufanya mara kwa mara unavipata vipindi vyetu. Ndugu yangu Muislam, walamma raa kufara Quraishin anna dhalika al-adha, zama Makuraishi wa ndani ya mji wa Makka, Makuraishi walipoyaona yale ambayo waliomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallama na wakayafanyia maswahaba, hayakuwasaidia lolote wala hayakuwafanyia chochote ambacho kinaweza kikawafanya wao wanaiacha ile dini ya Allah tabaraka wa taala na wakayaacha mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Palitokea nini? Bal kullama zadu lilmuslimina adha, bali walipozidisha maudhi kwa Waislamu, walipozidisha vituko kwa maswahaba, walipozidisha vitimbi kwa maswahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallama, izdada yaqinahum, yaqini yao ilikwenda inazidi. Kwa hivyo maudhi waliomfanyia Mtume na maswahaba, yale mateso ambayo maswahaba walioteswa, wakafanyiwa, wakapigwa, wakawekwa juani, wengine wakawekwa kunako moto, wengine wakafanyiwa vitimbi mpaka wengine kuuawa. Mambo hayo hayakuwazidishia lolote isipokuwa imani yao ilikwenda inakuwa, imani yao ilikwenda inazidi, imani yao ilikwenda inatoa matunda, na kumuamini kwao Allah kulikwenda kunazidi siku baada ya siku. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jambo la kuweza kutambua ni jambo ambalo mimi na wewe ni vigumu sana kulielewa na kulifahamu. Hawa walikuwa ni watu wa aina gani? Hawa walikuwa ni wacha Mungu wa aina gani? Hawa walikuwa wamefanya nini? Watu ambao sahaba mmoja wao anakamatwa, anapigwa, anapigwa, wao wanazidisha imani, na yule aliyepigwa, na yule aliyefanyiwa mabaya, na yule ambaye aliyeuawa, kwa wengine kwake inakuwa ni nguvu na inakuwa ni ushujaa uliokuwa mkubwa wa kuendelea kumwamini Allah tabaraka wa taala. Walikuwa ni watu ambao wakiadhibiwa, kama hakufa akitoka kuna kuadhabu, imani yake na yakini yake inakwenda inapanda. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, jambo hili liliwakera sana Makuraishi na likawapa mtazamo ambao uko tofauti na ule mtazamo walioifikiria wao. Kwa macho yao Wao kwa dhana zao na fikra zao walijua kwamba kumtesa mtume na kumwadhibu mtume na kumfanyia vikwazo vitasababisha mtume anaacha kuulingania Uislamu. Wao kuwaadhibu maswahaba wakina Bilal ibn Rabah, wakina Zanira na waswahaba wengine wakina Khababu ibn al-Arati na kuwafanyia kebehi na vitisho aina mbalimbali. Wao walizani kwamba wakifanya hivyo ndiyo maswahaba wataukana Uislamu, waendelee kuabudu masanamu, wataukana Uislamu, wampinge mtume, wataukana Uislamu, wawe mbali na maelekezo ya Uislamu. Lakini waliyakuta yale ambayo waloyafikiria yamekuwa kinyume. Wanapowaadhibu Waislamu, imani inakwenda inazidi. Wanapowatesa Waislamu, imani inakwenda inazidi. Imani yao ikazidi na ikakua na ikakua, na wakaendelea kuupeleka Uislamu mbele. Ndugu yangu Muislam, kilichofuata ilikuwa nini? Ijtamau lishura fima bainahum, ilibidi wale viongozi wa Kikuraishi, wale watawala wa Kikuraishi, wale waliokuwa wanaongoza Al-Kaaba, baada ya kuyaona hayo, waliona wakae shura, wajadili jambo hili, wamjadili huyu mtume na wajadili maswahaba zake, ni watu wa aina gani? Hawa ndio Waislamu walioutambua Uislamu, wakaelewa kuwa Uislamu ni msimamo. Kama qala Allahu Ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Nini msimamo? Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanuna. Ni aya mbili ambazo zimekuja kwenye mfumo wa aina moja, lakini mwisho zikatofautiana. Allah tabaraka wa taala anaonesha faida ya msimamo wale Waislamu wanayemuamini Allah, wale Waislamu wanayeukubali Uislamu, wale Waislamu wamekubali kwa wafuasi wa Bwana Mtume, wanakuwa na msimamo katika yale ambayo walioyaamini. Aya ya kwanza Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale waliosema Allah ndiye Mola wetu, wakatoa shahada, wakamuamini Allah, wakamuamini Mtume, wakaukubali Uislamu, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, wakapata shida, wakapata misukosuko, wakapata mabalaa, wakaadhibiwa, wakawa katika msimamo. Tatanazzalu alaihimul malaika, watu hawa muda wao wa kutoka duniani utakapofika watateremshiwa malaika. Malaika hawa watakuwa na kazi gani? Watakuwa na kazi ya kuwafahamisha alla takhafu wala tahzanu, msiokopi kwa nyinyi kutoka duniani, wala msihuzuniki kwa nyinyi kutoka duniani. Wa abshiru biljannati allati kuntum tuaduna, na kwa hivi sasa tunawapa bishara, tunawabashiria mkimaliza matatizo ya hapa kufa, mpindi mtakapokufa tunawabashirieni kwamba mtafika mnakwenda peponi, ile pepo mliokuwa mnasubiria, ile pepo mlioteswa kwa ajili ya pepo hiyo, hivi sasa mnakwenda peponi. Mwenyezi Mungu atujalie nasi atuweke miongoni mwao. Katika aya nyingine Allah kasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale waliotoa shahada wakasema hatuna mola mwingine isipokuwa Allah, kisha wakawa na msimamo katika matamshi hayo, hawakutetereka, japokuwa wamewekewa vitimbi, japokuwa wamewekewa vitisho, wakabaki kwenye mstari wao. Thumma istaqamu, kisha wakawa katika mstari wakanyooka. Allah anasemaje? Fala khawfun alaihim, watu hao wasiwi na hofu wala wasihuzuniki, waelewe kwamba mafikio yao yatakuwa ni mafikio yaliyokuwa mazuri. Kwa hivyo maswahaba Bwana Mtume walipotoa shahada walifika wanakuwa na msimamo.
Walipotoa shahada ya kumuamini Allah, wakasaini pamoja kwamba wao maisha yao yatakuwa chini ya amri ya Allah, walifika wanakuwa na msimamo katika shahada hiyo. Na bila shaka Uislamu ni msimamo. Yule asiyokuwa na msimamo, basi huyo Uislamu wake una mashaka. Na mmoja katika watu wema maswahaba wa Bwana Mtume anakuja kwa Bwana Mtume anamwambia, ya Rasulallah, qul li fil islami qawlan la as'ala anhu ahadun ghayrak. Qala qultu amantu billahi thumma istaqamu. Mwingine sahaba anakuja kwa Bwana Mtume anasema, ya Rasulallah, naambie neno ambalo sintomuulizaga mtu yoyote baada yako linaloambatana na Uislamu. Mtume akamwambia, qul, sema, amantu billahi, nimemuamini Allah, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo. Na wewe ndugu yangu Muislamu, jaribu kuwa na msimamo katika shahada yako. Jaribu kuwa na msimamo katika Uislamu wako. Jaribu hapana kuishi mfano wa bendera, jaribu kuwa mfano wa mti. Maswahaba wametoa shahada, maswahaba wakamkubali Mtume, maswahaba wakaukubali Uislamu, wakateswa usiku na mchana, wakafanyiwa vitimbi usiku na mchana, wakafanyiwa viroja usiku na mchana. Fama zadahum illa imanan, vitimbi hivyo havikuwazidisha chochote isipokuwa kumwamini Allah. Na wewe ndugu yangu Muislam, jaribu uwe mfano huo. Hapana kupoteza shahada kwa sababu ya sahani ya chakula. Hapana kupoteza shahada kwa sababu ya sahani, kwa sababu ya kikombe. Hivi ni vitu vidogo vitamalizika. Maswahaba walipata shida, maswahaba walipata mabalaa, maswahaba walinyang'anywa vya kwao, maswahaba walipigwa hadharani, maswahaba wameuawa hadharani kwa sababu ya Uislamu, lakini waligangania kwenye Uislamu wao, radhiallahu anhum. Allah tabaraka wa taala awaridhie, awaweke mahala pema sehemu ambao wamelala. Mwenyezi Mungu awakutanishe sawa na yale yote ambayo aliyowaahidi nayo. Makuraishi walipoyaona hayo, wakaona msimamo wa maswahaba na msimamo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ijtamau lishura fima bainahum, walichokifanya walifanya shura, walifanya mkusanyiko, walikutana wakakusanyika ili wajadili jambo hili ambalo wanalotaka kulifanya au jambo waliolifanya ambalo halikuleta faida upande wao. Walihisi kwamba Mtume ataacha kulingania, hakuacha. Wakahisi kwamba Mtume atakimbia, hakukimbia. Wakahisi kwamba Mtume atabitupilia mbali, hakutupilia mbali, akaendelea. Wakahisi kwamba Abu Talib anaweza kamziwia, hakumziwia. Na maswahaba pia wanaweza wakamuacha Mtume wakamtelekeza, hawakumuacha, wakaendelea kumwamini na kumkumbatia na kuwa pamoja. Jameni, hapa kuna tatizo gani? Wakafanya mkutano. Mkutano wa kwanza unafanyika katika mji wa Maka baada ya kushindwa mambo yote waliyofanya. Mtume kafanyiwa mazito magumu, maswahaba yote yakawa ni mfano wa maji ambayo yanayemwagwa juu ya jiwe, yanatiririka, yanakwenda. Faqala lahum Utba ibn Rabi'atu min bani Abdi Shams ibn Abdi Manaf, akasimama mmoja katika vigogo, akasimama mmoja katika vigogo, Utba ibn Rabi'a min bani Abdi Shamsi, ambaye anatoka katika upande wa Abdi Shamsi. Wa kana sayyidan mutaan fi qaumihi, na alikuwa ni kiongozi anayeheshimika kwa watu wake. Katika mkutano huyo akasimama. Aliposimama, wale viongozi wote wakachukua macho wakamwelekezea, wanamtazama huyu bwana mkubwa, huyu mheshimiwa anataka kufanya nini na anataka kusema nini. Faqala ya ma'shara Quraishin, pale pale akasimama akasema, enyi Maquraishin, mnasemaje? Mnaniruhusu nisimame nimwendeye Muhammad nizungumze naye?
Nimpendezesheye mapendekezo ambayo ikiwa atayachukua tukubali tuyampe, ili na yeye ayaache mambo ambayo anayoyafanya na anayoyasema, masanamu yetu yaokoke, heshima zetu zirudi kama kawaida, atupilie mbali kumwabudu huyo Mungu mmoja. Mnasemaje? Mko tayari kuniunga mkono? Jamaa huyu walimuelewa, alikuwa ni mwenye hekima, ni mwenye busara. Faqalu, wale Makureishi pale pale wakafika wanasema, ya Abal Walid, ewe Abal Walid, faqum ilaihi fakallimuhu, simama, tumechoka, mambo yote yamekwisha, akili zimekwisha, tumetumia mbinu zote za kumsimamisha Muhammad katika kazi ya dawa yake, imeshindikana. Tumepita njia zozote, yameshindikana, mpaka tumekwenda kwa hao maswahaba zake na wote tumeshindwa. Sasa simama, ikiwezekana uendelee. Simama, nenda ukamfahamishe, huenda kwenye maneno yako anaweza akasikia na akatii na tukaepukana na shari zake, kwa sababu kazi ya dawa waliikamata kama shari, ulinganizi wa mtume waliukamata kama kwao ni shari, na kumbe ndiyo kheri. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda mkachukia kitu kumbe ni kheri. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na mnaweza mkapenda kitu kuwa ni shari. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua zaidi, wala nyinyi hamjui lolote. Wenyewe walivyoona Muhammad anawalingania walichukulia kuwa ni shari, kumbe ni kheri kwao. Kama wataufuata ulinganizi wa mtume wakayafuata yale anayewaamrisha, baada ya kutoka duniani wangelipata yaliyokuwa mazuri zaidi, lakini wao waliona kwamba ni shari, wakaona kwamba ni mambo yasiyofaa. Ndugu yangu Muislamu, Utba alipoambiwa maneno hayo, fadhahaba ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli fil masjidi. Pale pale Utba akatoka mkutanoni akaenda moja kwa moja akamkuta mtume yuko anasali kunako Al-Kaaba. Subhanallah. Alipomkuta mtume yuko anaswali kunako Al-Kaaba, siku hiyo Utba alikaa pembeni akamsubiri mtume, mtume akaswali mpaka akamaliza. Alipomaliza pale pale Utba alifika na msogelea. Alipomsogelea akaanza kuzungumza, akasema, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, ewe mtoto wa ndugu yangu, hakika wewe unaifahamu nafasi yako kwetu sisi. Wewe ni Mkuraishi na sisi ni Makuraishi. Baba yako ni mtoto aliyezaliwa na mmoja katika viongozi waliokuwa wanaongoza hapa kuna kwa Al-Kaaba. Wewe ni kijana ambaye uliyesifika kwa tabia nzuri, ukasifika kwa mwenendo mzuri, ukasifika kwa kuwaunganisha watu, ukasifika kwa kuwashauri watu. Una nafasi iliyokuwa kubwa katika jamii yetu ya sisi Waarabu. Walakinaka ya Muhammad, lakini ewe Muhammad, qad ataita qaumaka biamrin adhim, umewaletea watu wako jambo likubwa sana ambalo linawashughulisha viongozi mpaka leo. Ninakuja natoka kunako mkutano, watu wako wanafikiri wakufanye nini? Watu wanafikiri Muhammad, wewe wakufanye nini?
Kwa hadhi uliyokuwa nayo na cheo ulichokuwa nacho na yale ambayo umeyaleta, ulikuwa na tabia njema, ulikuwa na mwenendo mzuri, ulikuwa na akhlaqi nzuri, lakini ulioyaleta yamezidi sasa, yamechafua sana mji wote wa Maka. Kila kizuri ulichokifanya kimefika kinakuwa kibaya kabisa. Katika yale uliyokuja nayo ewe Muhammad, jambo la kwanza, farakta bihi jamaatahum, wewe Muhammad umekuja unaleta majambo yaliyokuja kufarikisha umoja wao, umoja wa Waarabu, umoja wa Quraishi. Wamefarikiana wa Quraishi. Mtoto hasemi na baba, baba hasemi na mtoto, mme hasemi na mke, mke hasemi na watoto. Leo watu wote waliokuwa wakiabudu sehemu moja umewatofautisha. Hivi leo umemtofautisha mtumwa na bwana wake. Leo mtumwa anakuwa hamtii bwana wake. Leo watu walieshi wanaabudu masanamu hawaabudu tena masanamu, watu hawafuati mila. Muhammad, wewe ndiye ambaye umeyaleta haya. Hivi watu wanafikiri wakufanye nini? Muhammad kaleta tauhidi, watu waungane kwa ajili ya Allah. Watu wanaona kwamba ni kikwazo kisiokuwa na mfano. Wasafahta ahlamahum waibta alihatahum wa dinahum, Muhammad umeaibisha dini yao ambayo waliokuwa walizaliwa wanawakuta wazazi wao na wababu zao wako kunako hiyo dini. Leo umeiaibisha dini hiyo, umeaibisha miungu yao. Leo unasema ile miungu 360 iliyokuwa hapa kuna kwa Alkaaba, leo unaona kwamba haifai wala haina lolote, unaitolewa maneno makali mpaka unafikia kuzitukana akili zao na kuwaonesha kwamba hawafai. Ya Muhammad, ewe Muhammad, umeyapinga yale yote uliyokuja unawakuta wazazi wao wako nayo. Waarabu wanasikitika, Waarabu wanalia, Makuraishi hivi sasa hawaelewi wakufanye nini ewe Nabii, ewe Muhammad. Muhammad, wakufanye nini mtoto wa Abdullah? Wakufanye nini? Haya nayekuja kuyakufahamisha, haya ambayo niko nakwambia ndiyo nimeyaacha kwenye mkutano kule. Waarabu wamekusanyika hivi sasa wanashindwa, waliokuwa na watumwa wao wanalia, waliokuwa na vitegemeo vyao wanalia. Hivi biashara za watu umevunja, mambo ya watu umeyaharibu, ewe Muhammad. Yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, fasma' minni a'ridu alayka umuran tandhuru fiha la'allaka taqbalu minha ba'daha. Utba kamwambia, fasma' minni a'rid alayka umuran, ebu nisikilize, nisikilize vizuri kutoka kwangu, nataka nikufikishie mambo. Tandhuru fiha, kisha hayo mambo nayetaka kukufikishia utazame ndani yake. La'allaka takbalu minha ba'dha, huenda katika yale nayetaka kukufahamisha utasikia ingalao. Baada ya kusikia uchukue ingalao nusu yale utakayoyachukua yawe ni ya kuleta usalama na amani na utulivu katika mji wa Maka. Faqala sallallahu alayhi wasallam, qul ya Abal Walid asma. Allahu akbar. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, ya Abal Walid, sema na kusikiliza. Tabia ya Bwana Mtume ilikuwa ni tabia ya kuwasikia watu, japo watamtusi, japo watamfanyia vitimbi vya aina gani, japo watamfanyia mambo yasiyowezekana. Tabia ya Bwana Mtume ni kumsikia mtu, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikataa maneno wala hakukataa wito. Na makafiri wa Maka na vitimbi walivyokuwa wanamfanyia, walipokuwa wanamuita Mtume alikuwa anaitika, anakataa yale ambayo wamemuitia, lakini amewasikiliza. Abal Walid anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, qul Sema, asma, ninasikia. Faqala Utba akasema, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, in kunta turidu bima ji'ta bihi hadha al-amru malan jama'na laka min amwalina hatta takuna aktharna malan. Akamwambia jambo la kwanza Muhammad, ikiwa kwamba haya ambayo umekuja nayo, haya ambayo umeyaleta, haya ambayo umeyaanzilisha ya kuambia watu wote wa Maka wamuabudu Mungu mmoja, watu wote wa Maka wamsujudie Mungu mmoja, waache masanamu, haya ambayo umekuja nayo ya kusema kwamba sisi tumsikilize mmoja na tumtegemee mmoja aliyokuwa mbinguni, eti atatumalizia matatizo yetu yote, kama umeyaleta kwa sababu ya lengo la kutafuta mali, Muhammad, tumechoka. Hivi sasa tunapiga magoti mbele yako. Hivi sasa tunataka tukusanye, jama'na laka min amwalina, tutakukusanyia katika mali zetu zote tulizokuwa nazo, na kama ukitaka tutachukua mali zote tukupe ewe Muhammadi, na utakuwa tajiri zaidi kuliko sisi. Alafu uachane na hiyo kazi ya dawa, uachane na hiyo kazi ya dawa, uachane na hiyo kazi ya huyo Mungu mmoja, uachane na hiyo kazi ya kusema watu wamwabudu Mungu mmoja, wamtegemee Mungu mmoja, washikamane wote kunako hiyo dini yako. Tutakukusanyia kila unachokitaka Muhammadi, lakini utupe amani na utupe usalama, na masanamu yetu uyape amani, uyape usalama. Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamtazama Utba, anamtazama Abul Walid, maneno ambayo yuko anayasema. Ndugu yangu Muislam, mtego waliomtega Mtume Muhammad, maduati wangapi wanaanguka ndani ya mtego huo, mtego wa mali. Mali zimepoteza wanadini wangapi? Mali zimepoteza mashehe wangapi? Mali zimewafanya watu wanafika sehemu ambayo wanasahau kwamba wao walikuwa ni walinganizi, wanalingania dini ya Allah, wanaelekezana katika dini ya Allah, sababu ya mali. Mtego huu ulikuwa ni mzito. Utba alipokaa chini katika kuweka mitego yake, aliona kwamba huyu mtego ni mtego ambao utakayemkamata mtume haraka sana, lakini mtume hawakumtambua wala hawakumuelewa isipokuwa wale wachache sana waliojaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anamsikiliza. Waqala, na akasema mara nyingine, wa in kunta turidu mulkan malaknaka alaina Muhammad, na kama unataka utawala, unataka ufalme, unataka tukupe ufalme, uwe mfalme wa Waarabu, kama umekosa njia za kuomba ufalme, ndio ukapitia katika njia ya kuambia kwamba wewe ni mtume wa Allah, ukapitia katika njia za kuambia watu wamwabudu Mungu mmoja, ionekane kwamba wewe ndiye mtume, watu wote wakutii. Kama unataka ufalme Muhammad, sema tutakutawadhisha ufalme na utawatawala Waarabu wote na watakuwa chini ya milki yako, lakini masanamu yetu yaache, waungu wetu waache, uache kututukana, uache mambo yetu tuliyokuwa nayo. Wa in kana hadha alladhi yatika ra'iyan min aljinni, na kama haya ambayo uliyekuja nayo ni miongoni mwa mambo ambayo uliyevamiwa na jini, ukakamatwa na jini, alafu likakusababishia wewe kuyasema haya unayoyasema na kuyafanya unayoyafanya, mpaka watu wakatofautiana wakafarikiana, na ukawa hauna uwezo wa kujitibisha, sema Muhammad, tutakutafutia waganga Kutoka katika jazira za Waarabu mpaka tutamleta kwa mali zetu, na atakutibu mpaka upone, malipo yote yatatoka kwetu, ili uachane tu. Maana yake tumechoka, tumechoka. Subhanallah. Maneno yakawa makali sana, maneno yakawa mazito sana. Anaambiwa nani? Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Mtume anamsikiliza, Mtume anamsikiliza, Mtume anamwangalia maneno ambayo yuko anayasema. Sijui kama angelikuwa wewe ungelimjibu nini, na kama angelikuwa wewe ungelimwambia nini. Lakini Muhammad kwa tabia njema alizokuwa nazo hakumkatisha kauli, kwa tabia njema alizokuwa nazo hakumdharau, akaendelea kumsikiliza. Na ndio maana Mtume akasifiwa ndani ya Qur'ani, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Muhammad, bila shaka wewe ni mwenye tabia iliyokuwa njema. Naam, Muhammad alikuwa na tabia njema mpaka alifikia mwenyewe kujisifu akasema, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Allah tabaraka wa taala ameniadabisha maadabisho yaliyokuwa mazuri. Tazama vitimbe alivyofanyiwa katika mji wa Maka. Haya maneno yalikuwa ni matusi kwa Bwana Mtume. Haya maneno yalikuwa matusi, tena matusi makubwa. Alafu tazama huyo Utba ibn Rabia anasimama macho kwa macho, anamwambia Muhammadi macho kwa macho, wala hamuokopi. Inaonekana kwamba huyu jamaa alikuwa ni shujaa, huyu jamaa alikuwa anajiamini, huyu jamaa alijiona, na ndio maana hakuwa na hofu yoyote, kwa sababu alikuwa ni kiongozi katika jamii yake na katika familia yake. Lakini kwa adabu ya Bwana Mtume, katukanwa maneno makali, katukanwa maneno mazito, lakini Mtume anavumilia tu, wala hakurudishia jambo la aina yoyote, sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu amrehemu kiongozi wetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Bwana Utba kaendelea, Mtume roho inavimba, lakini anasubiri tu, anamsikiliza. Akasema, katapika maneno yake, katapika maneno yake mpaka alipomaliza. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, alipomaliza maneno yake yote, faqala alaihi salatu wassalam, kisha pale pale Mtume akanyanyua sauti yake akasema, faqad faragta ya Abal Walid, akamwambia Abal Walid, umemaliza kuzungumza ulioyataka yote? Umemaliza kusema yaliyokuwa ndani ya roho yako? Umemaliza kuyasema uliotaka uyaseme? Qala naam, akasema ndiyo, nimemaliza. Amua sasa utaki, sema chenye unataka. Kama unataka tukupe mali, sema tukupe mali. Kama unataka tukupe uongozi, sema tukupe uongozi. Kama unataka uwe msharifu, yani uwe kiongozi mkubwa ambaye hatutafanyaga jambo lolote mpaka wewe, sema, sema. Na kama ni maradhi ambayo unaumwa, umekosa matibabu, familia yako ni maskini, sema, sitakutibisha, amua. Lakini katika mji wa Maka hatutaki kusikia kitu chochote ambacho kinatajwa kuwa Allah ni mmoja. Sote tumtegemee Allah, tuachane na masanamu yetu. Ibada tunazozifanya za masanamu hazifai, ili neno hatulitaki. Faqala sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam naye pia akasema, fasma' minni ya Abal Walid, akamwambia Abul Walid, nimekusikia sana. Utba, nimekusikia sana, umesema mengi, umesema kama nataka mali mtanipa mali, subhanallah, na kama nataka cheo mtanipa cheo, na kama nataka ufalme mtanipa ufalme, na kama ni maradhi mtanitibisha. Kama mnahisi kwamba mimi nimekuja kwa ajili ya hayo, basi mmepotea njia. Mimi nimekuja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala.
Nimetumwa na Allah tabaraka wa taala, fasma' minni, na wewe pia nisikilize kama nilivyokusikiliza. Faqaraa ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam awwalu suratun Fussilat, pale pale Mtume sallallahu alayhi wasallama akamsomea mwanzo wa suratun Fussilat, akamsomea kuanzia aya ya kwanza, akamsomea mpaka kufika kunako aya ya 4. Subhanallah, akamsomea kuanzia aya ya kwanza mpaka akafikia kunako aya ya 4. Pale pale mzee akafika anamwambia Utba, akamwambia simama, simama, unayonambia nimeyasikia. Na kuomba ndugu yangu Muislamu ambaye unayenisikiliza, chukua aya hizi, nenda ukachukue mushafu wa tafsiri, nenda ukaichukue Qur'ani, uzisome nyumbani kwako kwa utulivu, uzisome nyumbani kwako umetulia, kuanzia aya ya kwanza, kisha tiririka, nenda nenda mpaka utakapojaaliwa na Mwenyezi Mungu ukaifikia aya ya 11 mpaka aya ya 12, ikiwezekana fikia aya ya 15. Utayasikia aloyataka Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislam, Utba alipoyasikia yale aliyoambiwa na Allah, alipoyasikia yale ambayo mtume yaliyomteremkia kwake na akayamfahamisha, alifika anasema, ambia mtume, kaa kimya, tulia, unayonambia ni mazito sana. Ukiyataka ndugu yangu Muislam, yafuate ndani ya mushafu, utayasoma, utayaelewa maana yake na kupitishia kama yalivyoteremka. Tafsiri yake nenda ndani ya Qur'ani, ndani ya tafsiri, jaribu kujifunza kuwa unasoma. Allah tabaraka wa taala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, Hamim, tanzilun minar rahmanir rahim, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun, bashiran wa nadhiran fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها Waqaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lis-sa'ilin. Thumma istawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi i'tiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in. Faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikia hapa, Utba machozi yanatiririka, machozi yanamuanguka. Maneno haya ukiyataka nenda katika tafsiri ya Qur'ani. Kama wewe Mswahili nenda kwa Abdullah Saleh. Kama wewe Mfaransa nenda kwenye tafsiri ya Kifaransa. Kama wewe ni Mngereza nenda katika tafsiri ya Kiingereza. Wewe nenda katika tafsiri ya lugha ambayo unayoielewa, utayasikia haya maneno. Nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wao walimchukua kama ni tapeli anayekuja kutafuta mali. Aya zote zikaweka wazi kuwa mimi ni mfano wenu, bali nimetumwa na Allah tabaraka wa taala. Utba alipoyasikia haya maneno alifika na rejea kwa jamaa zake Makuraishi. Alipofika kwa Makuraishi, fasaaluhu, wakamuuliza, bwana, umekuja, kuna maneno ambayo umetuambia unakwenda kumwambia Muhammadi, sasa leo unakuja unatoka kwa Muhammadi, vipi? Maneno loyasema ameyasikia? Maneno loyasema ameyapokea? Unaona kwamba yuko tayari kuachana na yale ambayo anayoyafanya? Faqala, pale pale Utba akasema, wallahi laqad sami'tu qawlan ma sami'tu mithlahu qattun. Akawambia, nawaapieni kwa yule aliyeumba mbingu saba na ardhi, kwa yule ambaye ameumba vyote vinavyopatikana mbinguni na ardhini, nimeyasikia maneno ambayo sijawahi kuyasikia sehemu yoyote. Wallahi ma huwa bishiri wala bilkohana wala bisihri, na waapieni kwa jina la yule aliyeumba mbingu saba, maneno niliyosikia Muhammad aliyonisomea sio mashairi, wala sio maneno ya wakohani, wala sio maneno ya kichawi, wala sio maneno ya kubuni. Bila shaka haya maneno yapo na sehemu ambayo yaliyotoka. Nimesikia maneno ambayo tangu kuzaliwa nilikuwaga sijayasikia kwenye masikio yangu. Utba anawaambia Makuraishi kwenye mkutano baada ya kutoka kukutana na Muhammad, baada ya kutoka kuonana na Muhammad, amekwisha somewa aya za ndani ya Qur'ani. Anawaambia, wanamtazama, alafu wanapima alivyozungumza mwanzo na aliyokuwa anayasema na ushujaa aliyokuwa nao pinda alipotoka kaenda na anavyorudi, na gisa anakuja menywea, anakuja anatetemeka, wanaona gisi macho yake yamekuwa na alama ya kudondosha machozi.
Kisha akasema, ya Quraish, ya Quraish, ya ma'shara Quraishin, enyi Makuraishi, atiuni, nitiini kwa haya ambayo nayetaka kuwafahamisheni. Nisikilizeni vizuri, mnitiini kwa haya nayetaka kuwafahamisheni. Fawallahi, ninawapieni kwa jina la Allah aliyeumba mbingu saba, la yakunanna la kalamuhu alladhi sami'tu naba, nawapieni kwa jina la Allah maneno ambayo nimeyasikia kwa Muhammadi. Bila shaka maneno haya yana jambo muhimu sana, ni maneno ya kufaa kila mtu ayasikilize, ni maneno ya kufaa kila mtu ayafuate, ni maneno ambayo yasiyokuwa na mfano. Na ikiwa haya maneno Waarabu watayasikia na wakayatekeleza, bila shaka yatawatoa katika matatizo waliokuwa nayo. Na maneno haya yakidhihirika kwa Waarabu, Waarabu wote wakayapokea, yatawapa heshima, yatawapatia tuzo, yatawapatia izza Waarabu. Nawaambieni jameni, mkitaka mnisikie, mkitaka msinisikie, lakini nawaambieni, ikiwa tutakuwa tayari kumtii huyo Muhammad na kufuata maneno niliyoyasikia, basi eleweni kwamba tutakuwa na maisha bora, tutaishi kwa amani na usalama na utulivu. Faqalu, waliposikia nawaambia maneno hayo, wakasema laqad saharaka Muhammadun, wakamwambia bila shaka Utba, hakuna lingine isipokuwa Muhammad amekuroga. Muhammad mchawi, Muhammad amekuroga. Ulivyotoka hapa, ulivyokwenda na mashamshamu uliyokuwa nayo, leo unarudia kutuambia tumfuate. Ulivyokwenda na mashamshamu unakwenda kumkataza, leo unarudia na unatuambia Muhammad tumfuate, tufuate maneno yake. Bila shaka Muhammad amekuroga na Muhammad ni mchawi ambaye asiokuwa na mfano. Turu ya kwanza katika mji wa Maka, kwa sababu ya mtume kulingania na kuwapa watu ukweli na kuwapa watu haki, Muhammad anaitwa mchawi. Faqala Utba, pale pale Utba akasema hadha ra'yi, mnite mchawi, nimerogwa, nimefanyiwa mambo na Muhammad, hii ni rai yangu. Na waambieni enyi ndugu zangu Waarabu, utukufu wetu na heshima yetu ni kumfuata Muhammadi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, tusimamie hapa katika siku ya leo. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anabaki anasubiri kitakachotoka ndani ya nyumba hiyo ya Shura. Na ndugu yangu Muislam, kaa kando mara nyingine kuendelea na kuyale ambayo yaliyompata Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tazama mambo yanabadilika. Alipotoka huko sasa leo Muhammadi anaitwa mchawi kwa sababu ya haki, anaitwa mchawi kwa kufikisha ukweli, anaitwa mchawi kwa kutangaza dini ya Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.